Tarehe 4 mwezi Disemba mwaka 2021, Baba Mtakatifu Francisco alituma barua rasmi ya shukrani kwa mkuu wa majeshi ambaye kwa sasa ni mstaafu Jenerali Venance Salvatore Mabeyo. Barua hiyo ikiwa ni mahususi kwa ajili ya kutambua na kuthamini mchango wake ndani ya kanisa la Tanzania. Sasa ninavyozungumza nawe, Baraza la Maaskofu Katoliki nchini Tanzania wako Roma mjini Vatikani kwenye hija ya kitume kuanzia tarehe 14 hadi tarehe 21 mwezi Mei mwaka 2023. Hija hiyo ambayo kwa Kilatini inaitwa Ad Lumina Apostolorum Distatio, licha ya kuhudhuriwa na maaskofu wote wa majimbo kutoka Tanzania, Jenerali Venance Salvatore Mabeyo naye ameonekana kwenye msafara huo, ambapo pamoja na mambo mbalimbali yatakayofanyika pia watapata wasaa wa faragha wa kukutana na kufanya mazungumzo na Baba Mtakatifu Francisco. Kwa maana hiyo, huenda ikawa hii ni nafasi ya pekee ya Jenerali Venance Salvatore Mabeyo pia kukutana na kuzungumza na Baba Mtakatifu Francisco mara baada ya kutambua mchango wake ndani ya kanisa, na akaona fursa hii huenda ikawa ni njema sana ya kukutana na kufanya naye mazungumzo. Basi kwa wakati huu nikupe fursa ya kufuatilia matukio mbalimbali yanayoonekana katika picha kufuatia hija hiyo ya Ad Lumina Apostolorum Distatio inayoendelea kule Roma mjini Vatican. Na hapa pia unapata nafasi ya kumuona General Venance Salvatore Mabeyo akisoma somo kwenye moja ya ibada ya Kiswahili ambayo ilihudhuriwa na maaskofu wote kutoka Tanzania pamoja na watawa ambao wanaishi kule Roma na kufanya majukumu yao kule Roma. Usiache kusubscribe channel yetu ya Breeze Online TV kisha tuandikie maoni yako. Kumbuka unaposubscribe na kubonyeza alama ya kengele unajiongezea nafasi ya kuweza kupata taarifa zetu kila zinapokujia hewani. Mimi naitwa Isaac Mziwanda na hii hapa ni Breeze Online TV.
Wako nitafurahi kwako Bwana. Mimi mtumishi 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 wako nitafurahi kwako Bwana. Furahi kwako Bwana. Mimi mtumishi wako nitafurahi kwako Bwana. Mimi mtumishi wako nitafurahi kwako Bwana. Mimi mtumishi wako nitafurahi kwako Bwana.
Na watu wengine pamoja na hao. Baada ya mambo hayo, Paulo akatoka Atene akafika Korinto. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: utukufu wako unajaza mbingu na ulimwengu. Utukufu wako unajaza mbingu na ulimwengu. Haleluya, msifuni Bwana kutoka mbinguni. Msifuni katika mahali palipo juu. Msifuni enyi malaika zake wote. Msifuni majeshi yake yote. Kiitikio: na utukufu wako unajaza. Naye amewainulia watu wake, wafalme wa dunia, sifa za watauwa wake wote, wana wa Israeli, watu walio karibu naye. Kiitikio: utukufu wako unajaza mbingu na ulimwengu. Shangilia.
Katika nafasi hii ya pekee kusali hapa kwenye Basilika ya Mtakatifu Yohane Lateran, Yesu anatueleza kazi tatu za Roho Mtakatifu akiwa msaidizi wetu. Roho Mtakatifu anatuwezesha kusema kwa usahihi bila uoga, ili tushuhudie imani yetu popote pale ambapo tunapata fursa ya kufanya hivyo.
Tunakushukuru Bwana kwa mema yako. Tunakushukuru Bwana kwa mema yako. Wewe watupenda sana, shukrani zetu pokea. Tunakushukuru Bwana kwa mema yako. Tunakushukuru Bwana kwa mema yako. Wewe watupenda sana, shukrani zetu pokea. Tunakushukuru Bwana kwa mema yako. Tunakushukuru